Ukweli mchungu kuhusu kujichua, the real truth about masturbation. Jambo la kwanza, kujichua ni dhambi iliyo kamili. Watu wengi wanajichua wakidhani kwamba kujichua sio dhambi, lakini leo hii nataka nikwambie kwamba kujichua ni dhambi iliyo kamili kabisa. Kitabu cha Efeso ile sura ya 5 mstari wa 3 imeandikwa, uasherati usitajwe kwenu, wala uchafu wowote wa kutamani. Mtu ambaye anajichua ni mtu ambaye anafanya uchafu wa kutamani, ni mtu ambaye ni mchafu, kwa sababu mtu anatambulikana kwa anachokifanya. Kwa tafsiri nyingine tuseme kwamba wewe ni takataka na ulitakiwa uwe kwenye mashimo ya kutupia takataka, madampo ya kutupia uchafu. Mtu ambaye anajichua ni mtu ambaye ni takataka, na ndio maana dhambi ni tendo ambalo linamfanya mtu akatupwe kwenye shimo la moto wa milele. Maandiko yanasema kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Lakini pia maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kila ambaye anafanya dhambi anastahili kutupwa kwenye shimo linalowaka moto na kiberiti. Kwa kujichua ni moja kati ya dhambi ambayo inaweza kumfanya mtu akatupwa akawa hana thamani. Jambo la pili kuhusu kujichua, kujichua sio kujiridhisha. Kujichua ni kujichochea. Kujichua sio kujiridhisha, kujichua ni kujichochea. Kuna watu ambao wanafikiri wanapojichua huwa wanafanya matendo ya kujiridhisha, kwamba wanaridhisha tamaa za mwili wake, anapunguza kidogo tamaa zikae sawa. Lakini kujichua sio kupunguza, kujichua ni kuongeza. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na ule mstari wa 5 anasema, na wasii enyi binti za Yerusalemu, ambao ni mimi na wewe, tusiyachochee wala kuyaamsha mapenzi. Kila mtu ana mapenzi ndani yake, kila mtu ana tamaa ziko ndani yake, na kujichua ni moja kati ya kitendo ambacho kinaamsha sana zile tamaa na zile hisia za mwili. Ndio maana mtu ambaye anajichua hatosheki, anaweza akafanya asubuhi mara mbili, mchana mara mbili, jioni mara mbili, hawezi kuridhika. Hakuna ambaye anajichua ambaye anajiridhisha, ila kila anayejichua ni ambaye anajichochea. Mtu ambaye ameanza kujichua ni mtu ambaye ataendelea kujichua muda mrefu sana kama asipopata neema itakayomsaidia kuweza kuacha. Watu wengi ambao wameingia kwenye kujichua waliingia kirahisi sana, lakini kutoka imekuwa ni vigumu sana. Kwa nini? Kwa sababu kujichua ni kitendo ambacho kinakuchochea kufanya zaidi. Utatamani ufanye tena, ukifanya unatamani urudie tena. Kwa hakuna ambaye ameweza kujichua ili ajiridhishe, lakini kila aliyeamua kujichua aliamua kujichochea. Jambo lingine la tatu, kujichua sio kujisafisha. Kujichua sio kujisafisha, kujichua ni kujichafua. Kila ambaye anaishi maisha ya kujichua ni mtu ambaye ameamua kuwa mchafu na sio msafi. Kuna watu wengine ambao wana wachumba zao na hawakutani na wachumba zao ili waonekane kwa wachumba zao kwamba wao ni safi, kwamba hawajashiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Nataka nikwambie kwamba kila ambapo umeamua kujichua, umeamua kushiriki tendo la ndoa katika ulimwengu usioonekana. Kwa sababu kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 28, Bwana Yesu anasema kwamba kila atakayemtazama mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Maanake kila ambaye anajichua ni mtu ambaye lazima awe ametazama sehemu fulani, lazima awe na taswira, lazima awe na picha picha ndani. Kuna mwingine anajichua ili asionekane kwamba anazini, na anatoka kujichua anaenda kanisani. Mwingine ni mzee wa kanisa, mwingine anahubiri kabisa, mwingine anafundisha, mwingine ni mtumishi wa Mungu. Anaamua kujichua ili asionekane na watu kwamba anafanya dhambi ya zinaa. Huyu ni mtu ambaye ana bangi nyingi sana kichwani mwake, kwa sababu kila unapoamua kujichua unakutana na viumbe wasioonekana. Wanaojichua ndio wanaokutana na majini mahaba, jini la kiume, jini la kike. Kwa hiyo wewe haujaamua tu kuzini, lakini umeamua kuzini katika viwango vya juu. Ni bora mtu ambaye anakutana na mtu kuliko mtu ambaye anakutana na mashetani. Kwa hiyo wewe ambaye umeamua kujichua ni umeamua kujichafua. Jambo lingine la nne na la mwisho, kujichua ni njia ya uhakika ambayo shetani anaitumia kuua hatima za watu wengi na hasa vijana. Watu wengi na hasa vijana, hatima zao zimekufa kupitia kitendo kinaitwa kujichua. Kujichua sio tu dhambi. Kujichua ni njia iliyohakikishwa ya kumfilisi mtu hatima. Kujichua ni dhambi ambayo shetani anaitumia kuikamata nafsi ya mtu, na kwenye nafsi ndiko kwenye akili, ndiko kwenye hisia, ndiko kwenye utashi wa kimaisha. Kwenye nafsi ndiko ambako kunakaa kumbukumbu, ndiko ambako kunakaa upeo wa kimaisha, namna ya kuyatazama maisha, uwezo wa kuamua vitu vya maana kwenye maisha yako. Na ndiyo maana kitabu cha Methali sura ya 6 mstari wa 32 anasema, azinie Hana akili kabisa. Kuna kiwango cha kiakili mtu hana anapokuwa ameamua kujichua. Tamaa na akili ni vitu vile ambavyo vinakaa kwenye chumba kimoja, na hicho chumba kina uwezo wa kuhifadhi kitu kimoja tu, kama ni akili na kama ni tamaa. Kwa tamaa zikianza kuamka, maana yake kile chumba kinaanza kutunza tamaa na akili zinaanza kupotea. Kwa hiyo akili zikiwepo kwenye kile chumba, huyu mtu tamaa zinapungua. Kwa kadri unavyokuwa una tamaa nyingi za zinaa, ndivyo ambavyo unakuwa huna akili kabisa. Kila ambaye anajichua hana akili kabisa. Kwa tafsiri nyingine, kila ambaye anajichua ni kenge katikati ya mamba. Ni mtu ambaye anaenda kwenye msafara wa watu wengi, lakini yeye hafiki anakokwenda. Kujichua ni dhambi ambayo inaharibu maisha ya mtu, kwa sababu nafsi ya mtu ndiyo ina control maisha ya mtu. Ukiharibikiwa nafsi, umeharibikiwa na maisha. Watu wengi ambao wameharibikiwa na maisha ni watu waliodharau maisha yao katika mitindo midogo midogo kama kujichua. Kwa kujichua ni njia ambayo shetani ameihakikisha kuweza kuharibu hatima za watu wengi na hasa vijana. Leo hii wewe umesikia hii sauti, amua kubadilika. Bado muda unao wa kutubu na kugeuka. Kumbuka, afichaye dhambi zake hatafanikiwa kabisa, lakini yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kila ambaye anaamua kuungama dhambi zake na kuziacha ni mtu ambaye amekubali kupata rehema na kupata msaada katika maisha yake. Tupo watumishi wa Mungu, nipo pia mimi. Unaweza kunitafuta kwenye namba unayoiona na nitakusaidia uweze kushinda kutoka kwenye matendo ya kujichua. Nimeandika vitabu pia ambavyo utavipata ukija kwenye hiyo namba, pia inbox yangu ya WhatsApp, na nitakutumia vitabu bure kabisa. Je, umependa video hii na kuna kitu ambacho umejifunza? Naomba ulike video hii, lakini pia usisahau kucomment hapo chini kile ambacho umejifunza. Tuandikie kile ambacho umejifunza na tupe ushuhuda wako, ikibidi kuweza kumsaidia mtu mmoja ambaye anaishi maisha ya dhambi na hasa dhambi za kujichua. Naitwa Charles Kabigumila. Mpaka wakati mwingine, shalom.